Katika soko kubwa ambalo lina ushindani, ni lazima ujue namna ambavyo unaweza ukajitofautisha na watu wengine ili uweze kujenga brandi, uweze kukua na uweze kukumbukwa kwenye akili za wateja, ili wanapokuwa wanachagua au wanafikiria mtu wa kufanya naye kazi, wa kununua kwake, basi wakufikirie wewe. Watu wengi sana huwa wanaweka bidii kwenye biashara zao na kudhani kwamba bidii tu inatosha kuwafanya waweze kujitofautisha na watu wengine. Lakini je, unajua uweke bidii kwenye mambo gani? Je, unajua ujitofautishe kwenye mambo gani? Je, unajua mpango gani au mikakati gani ambayo unapaswa kuifanya uweze kujitofautisha na watu wengine? Leo ninakupa mikakati minne ambayo ukiifanya hii au ukizingatia hii mikakati minne, basi itaweza kukutofautisha na watu wengine na uweze kujenga brandi na kukuza soko lako na kujitofautisha na watu wengine. Jambo la kwanza, hakikisha unakuwa na niche selection. Ninazungumzia kuchagua soko ambalo unataka kulilenga. Ngoja nikwambie, hakuna bidhaa ambayo unaweza ukaiuza kwa kila mtu. Hakuna huduma ambayo unaweza ukaiuza kwa kila mtu. Kwa hiyo kama unahitaji kufanikiwa vizuri kwenye biashara, ni lazima ujue utafanya nini na mteja gani ambaye unamlenga. Kwa mfano, biashara nyingi zinakuwa zina mnyororo wa thamani. Mfano nitolee nafaka. Unataka kufanya biashara kuingia kwenye kilimo pamoja na nafaka. Ni lazima ujue kwenye nafaka utadili na kitu gani. Labda unaweza ukasimama kwenye upande wa kwenye production. Yaani wewe ukawa mkulima wa mwanzo kabisa. Kwa unalima labda nafaka, ni mahindi, ni maharage, ni chochote kile ambacho unakifikiria. Lakini pia unaweza ukaamua labda wewe uwe ni mtu dalali, ukawa unamuunganisha huyu mkulima pamoja na soko. Lakini pia unaweza ukaamua ukawa ni mtu wa storage, wale watu ambao wana magara. Lakini pia unaweza ukaamua ukawa ni mtu wa logistics, wale ambao wanasafirisha nafaka kutoka kwa wakulima kwenda mpaka masokoni. Au unaweza ukajitofautisha ukasema mimi hapa kwenye eneo la nafaka mimi nataka nifanye biashara kama mtu wa rejareja, au nataka nifanye labda kama mtu wa export, nataka kufanya biashara ya export, au ninataka nifanye kama mtu wa tenda. Kwa hiyo hii itakusaidia wewe kuweza kwanza kulijua soko lako vizuri, kuweza kukaa vichwani mwa watu, lakini pia kuwa ni mtu ambaye umejaa taarifa zaidi za kukusaidia kuweza kukua. Ngoja nikupe mfano mmoja ambao ni mzuri sana, utakusaidia kujua ni kwa nini uwe na niche selection. Unapokuwa na niche selection inakusaidia kuweza kuona vizuri ndani zaidi. Yaani ni kama vile daktari ambaye anakuwa amebezi na kitu hicho kimoja. Kwanza analipwa pesa nyingi zaidi, lakini pia watu wanamtafuta zaidi. Kwa hiyo ni vyepesi yeye pia kutengeneza pesa ambayo ni nzuri zaidi. Au tunaita madaktari bingwa. Kwa hiyo kwenye soko ambalo watu wanafanya vitu vingi, wewe chagua kitu kimoja ambacho unaweza kukifanya ukaweza kujenga jina. Jambo la pili, hakikisha unawekeza sana kwenye eneo la fedha na elimu ya fedha. Watu wengi sana wanapata pesa, lakini zile pesa ambazo wanazipata haziwasaidii kuweza kukua na kuwa wafanyabiashara wakubwa au kuwapatia hata maendeleo binafsi wao wenyewe. Kwa sababu gani? Kwa sababu pesa ambayo inaingia unakuta ndio pesa ambayo inatoka. Sasa kwenye eneo la pesa unahitaji nidhamu kubwa tatu. Jambo la kwanza, unahitaji nidhamu ya kutengeneza pesa. Na kwenye nidhamu ya kutengeneza pesa ni lazima uwe na malengo makubwa ya kuweza kutengeneza pesa. Malengo makubwa yatakusaidia wewe kuweza kujisukuma, kuweza kufikia kile kiwango cha pesa ambacho unataka kukifanya. Huwa ninatolea mfano watu ambao wanakimbia mashindano ya Olympic. Unaweza kukuta mkimbiaji huyo huyo au mwanariadha huyo huyo ambaye anatakiwa akimbie mita 100, huyo huyo unakuta anakimbia na kilomita 1. Sasa kinachofanyika, akipewa yale mashindano labda kukimbia mita 100, anapofikia pale ukingo wa zile mita 100, labda ni uwanja mpaka uwanja, anapomaliza zile mita 100 unashangaa nguvu zimeisha, anaanguka pale. Lakini huyo huyo mtu unaweza kusema, huyu bwana uwezo wake ni kukimbia mita 100 tu. Huyo huyo akipewa kukimbia kilomita 1, unashangaa anamaliza zile mita 100, amaliza mita 200, mita 500, akimaliza zile kilomita 1 unashangaa pia nguvu zinaisha, anaanguka chini. Lakini huyo mtu pia unaweza kushangaa anaweza akimbia pia hata kilomita 5. Kwa nini nakupa huu mfano? Yeye Anapomaliza zile mita 100 anaanguka kwa sababu alichunya akili yake kwamba wewe akili sasa hivi unapaswa kukimbia mita 100. Wewe akili sasa hivi unapaswa kukimbia kilomita 1. Kwa hiyo akili pamoja na mwili unatoa nguvu ya kukimbia mita 100 au unatoa nguvu ya kukimbia kilomita 1. Ndio maana anapofikia pale mwisho wa lile lengo lake, nguvu zinaisha, anaanguka. Kwa hiyo hakikisha kwamba kwenye malengo ya kifedha unaweka malengo ambayo ni makubwa. Lakini jambo la pili ni lazima ujifunze kuhimili hisia zako unapopata pesa. Kuna watu wengi sana wanapopata pesa nyingi akili inashindwa kufanya kazi. Labda hakuwahi kushika shilingi milioni 10, anapopata shilingi milioni 10 anashangaa baadaye sijui milioni 10 imeishaje. Anapopata milioni 20 baadaye anashangaa sijui milioni 20 imeishaje. Labda alikuwa hajawahi kupata milioni 500. Anapata shilingi milioni 500 anaanza baadaye kushangaa sijui milioni 500 imeishaje. Ni kwa sababu gani? Alishindwa kuhimili kwenye eneo la hisia. Sasa ambacho unapaswa kukifanya, hakikisha japokuwa kwamba kipato chako labda sasa hivi ni cha shilingi milioni 1 au labda ni cha shilingi milioni 10, uwe na malengo na vitu ambavyo unatamani kuvifanya utakapopata shilingi milioni. Labda sasa hivi kiwango chako mara nyingi unacheza milioni 1. Weka kiwango, labda nikipata shilingi milioni 5 nitafanya nini? Nikipata shilingi milioni 10 nitafanya nini? Nikipata shilingi milioni 20 nitafanya nini? Nikipata shilingi milioni 500 nitafanya nini? Weka malengo ambayo ni makubwa kuliko kiwango chako. Tatizo la watu wengi huwa tunapanga malengo kulingana na uwezo tulionao sasa hivi na mazingira tulionao sasa hivi, badala ya kupanga malengo kulingana na eneo au kiwango ambacho tunatamani kufikia. Nidhamu ya tatu kwenye eneo la fedha, unahitaji kupata nidhamu ya kuwekeza. Sio kila pesa ambayo unaipata ndio pesa ambayo unaitumia. Ni lazima ujifunze kwanza kwenye pesa ambayo unaipata kwenye biashara uweze ku reinvest kwenye biashara yako. Kumbuka kuna umeshamaliza yale matumizi yote, umelipa mishahara, lazima ukumbuke pia biashara yako kuilipa mshahara. Kwa hiyo hiyo ndio tunaita pesa kwa ajili ya kureinvest kwenye ile biashara yako. Unarudisha pesa. Kwa hiyo kama umeanza biashara mtaji wa shilingi milioni 1, tunatarajia baada ya mwaka mmoja mtaji wako sio milioni 1 tena, uwe labda milioni 3, uwe labda milioni 5. Kwa hiyo ile pesa ambayo unaipata kwenye biashara, hakikisha kwamba pia unakuwa unarudisha kiasi cha pesa kwenye biashara. Lakini pia kumbuka kuweka kiasi cha pesa kwa ajili ya kuwekeza. Tunatengeneza kesho yetu. Na sehemu za kuwekeza nzuri, wekeza kwenye mifuko ya pamoja kama vile sasa hivi kuna mfuko wa Mwekeza ambao unatoka Vodacom ambao wameshirikiana na Sanlam Insurance, lakini pia kuna UTT AMIS, kuna Faida Fund. Hizo ni nini? Hiyo ni mifuko ya pamoja. Lakini pia unaweza ukanunua hisa. Pata elimu kwenye soko la hisa la Dar es Salaam, ni makampuni gani ambayo yanatoa gawio ambalo ni zuri, yanafanya vizuri kwenye soko la hisa. Pata hiyo elimu, anza kuwekeza kwenye hisa. Hii itakusaidia baada ya miaka 5, kama kiwango chako cha pesa kilikuwa ni shilingi milioni 5, kipande angalau kiende shilingi milioni 10. Lakini pia wekeza kwenye hati fungani zile za muda mrefu. Hii itakusaidia pia kuweza kutengeneza kesho yako ambayo ni nzuri zaidi. Lakini jambo la mwisho, wekeza pia kwenye ardhi. Kama ambavyo sisi vijana mara nyingi tunalaumu wazee kwamba hivi kwa nini kununua hawakuwahi viwanja Kariakoo, kwa nini hawakuwahi viwanja Posta? It is the same pia na wewe watoto wako watakuja kukulaumu kwa nini kununua viwanja Bagamoyo, ile barabara ya Bagamoyo, huko Mapinga, huko Kerege, kwa nini kununua viwanja huko Bagamoyo, huko Vigwaza, kwa nini kununua viwanja? Kwa hiyo huku hii barabara ya Kibaha, kwa nini kununua viwanja? Hivi viwanja ambavyo unaviona sasa hivi unauza shilingi 500,000, milioni 1, milioni 2, baada ya miaka 5, miaka 10 haitokuwa hivyo hivyo. Kwa hiyo hakikisha kwamba unajua hizi trendi za viwanja, wekeza kule ili uweze kujitengenezea kesho ambayo ni nzuri. Jambo la tatu au eneo la tatu ambalo unapaswa kujitofautisha na watu wengine, hakikisha kwamba biashara yako unairasimisha. Usifanye biashara kama Kelvin Kibenje, usifanye biashara kama Ambwene Rashidi. Fanya biashara kama kampuni, rasimisha biashara yako, pata TIN number, lipa kodi. Unapopata dili, andika hayo maproposal, mtumie mtu invoice. Yani kuwa ni mtu ambaye umekamilika. Kwa hiyo usifanye biashara tu kama mtu, fanya biashara kama taasisi. Weka mifumo kwenye biashara yako ili kesho biashara yako itakapokuwa, awepo mtu wa store ambaye anajua namna gani ambavyo store inaendeshwa, namna gani ambavyo wanapanga bei. Kwa hiyo weka mifumo mizuri kwa ajili ya biashara kuweza kujiendesha hata wewe ukiwa haupo.
Kuna muda ambao utahitaji kusafiri labda kwenda China kuangalia fursa mpya au kuchukua mzigo, biashara ambayo unaifanya iweze kujiendesha, iweze kuendelea. Kwa hiyo wafundishe wafanyakazi wako, weka mifumo mizuri ya mapato, weka mifumo mizuri ya matumizi, weka mifumo mizuri ya manunuzi, weka mifumo mizuri ya usafirishaji ili biashara yako iweze kukua na iweze kuendelea vizuri. Jambo la mwisho, jitofautishe na watu wengine kama mtaalam. Watu watakukumbuka wewe kama mtaalam, hawatakukumbuka tu wewe kama muuzaji wa bidhaa fulani. Kwa hiyo moja kitu ambacho unatakiwa kukifanya kwenye biashara yako, nenda extra mileage. Badala tu ya kuwa unauza bidhaa, anza kuwashauri watu juu ya hiyo bidhaa ambayo unauza au huduma ambayo unaiuza. Kwa hiyo badala ya kusema tu wewe unatoa huduma za kikodi, anza kuwasaidia watu namna ambavyo wanaweza kufahamu mambo ya kikodi. Anza kuwafundisha watu wa mitaji labda shilingi 100,000 wanapaswa kulipaje kodi, watu wa mitaji ya 500,000, milioni 1, watu wa mitaji wenye mauzo ya zaidi ya shilingi labda milioni 100 kwa mwaka wanapaswa kulipaje kodi, kutoa mzigo bandarini inakuwaje, kutoa gari bandarini inakuwaje, unapofanya transfer labda ya mali labda kama vile vyombo vya moto unabidi ufanyeje. Hivyo ndio vitu ambavyo vitaanza kukutengenezea uaminifu kwa watu, kwa sababu wewe umejionyesha wewe kama mtaalam. Wewe unauza huduma. Kwa mfano, kuna wenzangu ambao mnauza huduma au mnauza trainings, onesha utaalamu wako. Unafundisha watu juu ya uagizaji wa bidhaa China, wafundishe kila kitu in detail. Bure tu huko mitandaoni, itakusaidia kuweza kupata client ambao ni serious, kwa sababu wataona kwamba wewe ni mtaalam. Moja ya kitu ambacho sasa hivi tunakikosa ni utaalamu kwa watu. Kwa hiyo wewe utakapoanza kuonesha kwanza ukiwa mtaalam na ukaanza kuonesha utaalamu wako, itakusaidia kujitofautisha na watu wengine, lakini pia itakusaidia kuweza kutengeneza soko ambalo ni kubwa zaidi na kupata watu wa kufanya nao kazi. Hebu niambie kwenye hivi vitu vinne ni kitu gani ambacho umekipenda zaidi, alafu na mimi nitakuwa niko tayari kuweza kukusaidia pale ambapo una shida. Niandikie hapo kwenye comment. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel hii ili kwenye video ambayo inafuata uwe wa kwanza kuweza kuiona.